Mkurugenzi Mkuu wa Bohari ya Madawa nchini MSD, Mavare Tukai, amesema jukumu la bohari yake katika uanzishwaji wa bima ya afya kwa wote ni kuhakikisha kuwa bidhaa za afya zote zinapatikana pale utekelezaji wake utakapoanza nchini. Mavare ameyasema hayo alipozungumza na waandishi wa habari katika ofisi za habari Maelezo hapa jijini Dodoma, kueleza mikakati yake na utekelezaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2022-2023.
Bima ya afya kwa wote haiwezi kuwa na mafanikio kama bidhaa zitakuwa bei kubwa. Na kwa ina maana jukumu letu sisi kama bohari ya dawa ni kupambana kwa kutumia njia zote kuweza kupata bei shindani. Tunanunua kama wanavyosema wanunuzi kwamba value for money. Sasa sisi nadhani sio tu value for money, kuwe na yani gharama nafuu ambayo itaweza kuhakikisha kwamba mifuko yetu ya bima inaweza kubeba. Ya pili, bidhaa kuwepo. Tunapimwa kwa bidhaa 290, lakini ukienda kupimwa kipimo fulani na bima unayo, unategemea kupata kile kipimo, sio unaambiwa nenda nje. Kwa pia hapo tuna deni MSD la kuhakikisha kwamba tuna deliver items zote. Yaani ile siku ambayo wanasema utekelezaji unaanza na sisi basi tuwe tumesimama. Kwa hiyo naona kwamba hapo ni kwamba sisi tunajua tuna jukumu kubwa sana, upatikanaji na bei, lakini cha muhimu vile vile na ubora. Mimi nimelipia na bima yangu, nipa kitu kibaya nitasema. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa sisi pia pale ndani tumejipanga na tunaendelea kuweka kwamba tukae sawa. Atakapohitaji msaada wa ziada, bahati nzuri kila mlango tuliogonga kwa wenzetu wadau wote wamefungua na wamekuwa wametusaidia sana. Na kwenye upande huu vile vile tunaangalia sana kipaumbele cha wazalishaji wa ndani. Nitaongea mwisho kabisa kuhusu uzalishaji wa ndani. Yaani kama tunataka kweli kuwa na ile unasema mipango ya muda mrefu ambayo inaweza kutusaidia ni kuwa na kuwa empower wazalishaji wa ndani. Na kwenye hili la ununuzi naomba pia niweke angalizo moja kwamba tumejaribu sana kuboresha namna ambavyo tunafuata taratibu. Kwa sababu tukikosea kwenye ununuzi huwa matatizo yake yanaenda mbali. Kwa tunajaribu pia kuhakikisha kwamba tuna mifumo, tunafuata taratibu, tunatafuta mafunzo, tumefanya review za muundo wetu wa ununuzi. Yaani kwa tumeweka effort nyingi sana kwanza kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba hili eneo linasimama. A stable procurement system ndio step ya kwanza ya kuwa na mfumo mzuri wa ununuzi na ugavi wa bidhaa za afya. Hasa baada ya kununua tunatunza. Kwa tunapotunza pale ndani nita combine hii ya kutunza na kusambaza. Sababu mzigo ukishaingia kwa taratibu, maana kuna eneo moja ambalo ni muhimu sana kwenu la ubora. Juzi hapa tumesikia bidhaa za afya zimeua Gambia, si ndio? Sasa sisi tunashukuru kwamba tunashirikiana kwa karibu sana na TMDA, mamlaka ya dawa na vifaa tiba, kuhakikisha kwamba kila kinachoingia kinafuata utaratibu, kilisajiliwa, kama sio kimepata approval, kinapokelewa, kinakaguliwa, ndio kinaingia kwenye ghala letu. Kwa mnaweza mwenyewe mka appreciate ile process, ingawa unaona kwamba ni moja kwa moja, lakini pale kwetu ni step ndefu sana. Ule mzigo hauingii kwenye mzunguko kama haujachujwa na kukaguliwa na kupekuliwa na kusema kwamba sasa hii dawa tumeipa okay. Ndio maana unakuta hata changamoto za bidhaa ambazo zina sio ubora kule mbele zinakuwa chache, kwa sababu tuna udhibiti mkubwa sana wa ubora. Ni eneo serikali imeipa kipaumbele na sisi tunashukuru kwamba tunalitekeleza kwa uangalifu mkubwa. Hasa kwenye usambazaji kama nilivyosema, vituo 7153. Lakini kwenye wakati mwingine kwa mambo kama ya chanjo nadhani nyinyi mnafahamu tunaenda hadi kwenye community. Tunashiriki pia. Kwa tumejitahidi kwa kutumia hizo zoni zetu 10 na zile kanda nilitaja maduka hizi tunaita outlet ziko 6, ambao kuna moja iko Mpanda, nyingine kwa Arusha Mount Meru, Ruangwa Lindi, Mbeya, Chato na Muhimbili ya Dar es Salaam. Na tunafanya mara 6 kwa mwaka. Kabla ya mwaka huu wa fedha ni kanda ya Mwanza nadhani na Tabora tu ndio walikuwa wanafanya mara 6 kwa mwaka. Tulikuwa tunafanya quarterly distribution. Unasambaza mara 4. Lakini ukiangalia sasa tuna mfumo wetu ulivyo, unasambaza na kukusanya taarifa ya mahitaji. Sasa unaposambaza mara nyingi, maana yake hata taarifa zako zinakuwa nini? Za haraka na ni bora. Kwa serikali ilichofanya ilitengeneza mfumo ambao tunaongeza idadi ya kupeleka dawa kwa mwaka kutoka mara 4 mpaka mara 6. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 7 mwaka huu tunatakiwa tuwe tunapeleka mara 6. Kwa tumemaliza mzunguko wa kwanza na tunaenda wa pili. Kwa hiyo hiyo pia tumeiona itatusaidia kuongeza at least tija kwenye hata kama dawa unakuta kwamba taarifa yake bado haijawa sahihi, ukisharudia mara 6 ile usahihi wa taarifa unaongezeka. So moja ya eneo ambalo tunafanya kwa jitihada kubwa ndani ya MSD ni kuboresha unasema uadilifu wa taarifa, yani data zile ziwe ziko Accurate. Usiwe una taarifa. Ukishakuwa na taarifa au takwimu ambayo sio sahihi, maana yake hata kazi zako nyingine zinaweza kuwa zinaenda kwa makosa. Kwa hiyo ni ambayo tumelipa kipaumbele sana. Na katika usambazaji pia ningependa kugusia kitu kimoja. Unaposema tunasambaza mara 6, tusisahau pia MSD pia itasambaza bidhaa za Ebola, itasambaza bidhaa za Uviko, inasambaza bidhaa za maafa, na vyote hivyo viko covered na MSD, na tunafanya katika hicho hicho kipindi ambacho kuna mengine yanaendelea. Kwa ni kitu ambacho kwa kweli nashukuru commitment ya staff wa MSD, lakini na support kubwa sana kutoka Wizara ya Afya na wizara kama TAMISEMI ambao tunashirikiana nao karibu, ambao ndio wateja wenye vituo vingi zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.